Sasa sisi tunaendelea kumtafuta. Sawa vizuri eh? Tunaendelea kumtafuta na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Fina sisi tutampata na tukimpata tunahakikishia mama yangu hatutompiga, hatutompeleka polisi. Sio vizuri eh? Tutahitaji tu haki yetu. Bwana mkubwa apate tu vitu vyake, sio vizuri eh? Waishi kwa amani. Na sio kuishi tena kwa amani. Mimi ndugu yangu nakushauri kitu kimoja. Kama tukimpata usisubutu kumrudia. Mpe talaka zake zote tatu, arudi nyumbani kwake hapa. Sawa, kwa mama yake. Kwa sababu hule ni mzigo na wewe ni mtihani. Kama leo kwa kufanya hivi, kesho anaweza kakuua. Sio vizuri. Kwa mama yangu sisi tunachokitaka tunakiomba kuanzia sasa hivi hapa, ushirikiano wako.
Sawa.
Sawa, kama una ndugu zako upande wako wewe, yani kama yeye ana wajomba zake, baba zake wadogo, jaribu kuwasiliana nao. Kama kweli yupo sehemu hizo, sawa, utupigie simu sisi tumpate, tuzungumze naye kwa nini ameamua kufanya hivyo, lakini pia tupate vitu vya bwana mkubwa arudi nyumbani kwake kwa amani.
Sawa.
Sio vizuri mamangu eh?
Nakuelewa.
Lakini pia ukae chini uendelee kuzungumza na mwanao tutakapompata, kwa sababu anapoelekea ni mahali pabaya.
Ah, hilo ameshashindikana.
Sio vizuri Damu mzito kuliko maji mama, usichoke kuongea na mwanao.
Kashindikana.
Kama ulishapiga wewe endelea kupiga, na kupiga sio suluhu la mtoto wako kubadilika kuwa katika hali nzuri. Zungumza naye kwa utaratibu, ataelewa. Mimi na imani ipo siku atakuwa sawa. Mimi nahisi anachokifanya sio kwa akili yake, vipo vitu ambavyo vinamchanganya.
Labda Mungu aingilie kati.
Lakini usichoke mama yangu kumwambia mwanao, usichoke kuongea na mwanao kila siku, jitahidi sawa mama.
Ndiyo baba, asante.
Sisi tuendelea kumtafuta, lakini pia naomba unipe simu nikuandikie namba yangu utapompata mwanao popote pale.
Asante.
Sawa eh? Usisite kunipigia simu, nipigie tu mimi simu moja kwa moja.
Sawa.
Sawa eh? Kwa sababu mimi muda mwingi sana nitakuwa na huyu bwana mkubwa, popote anapokwenda mimi nitakuwepo na naendelea kushirikiana naye mpaka apatikane nani? Apatikane huyo Fina. Sawa eh? Namba yangu hii hapa sasa Mabuti OG, mwanao Mabuti TV. Utakapompata unipigie simu saa yoyote ile.
Haya, naelewa.
Sawa. Bwana mkubwa, una chochote cha kusema, cha kumwambia bi mkubwa hapa ili tuondoke?
Mamangu,
Niambie.
kama nimekuletea vurugu yoyote hapa, naomba mamangu nisamehe. Kwanza naomba ujue tu kwamba ni hasira. Ila hapo ndo unapojua kwamba ni jinsi gani roho yangu inavyoniuma.
Ndio.
Kwa sababu nilimpenda sana mwanao, wewe mwenyewe unajua.
Najua ndio.
Si rahisi vijana kama sisi kuoa. Kwani nadaiwa nyumbani kwenu mama? Nadaiwa hapa.
Hapana.
Nililipa hela yote.
Ulitoa zote.
Mbona mamangu? Kujulisha kwamba nampenda mwanao. Sawa.
Shusha hasira, shusha.
Tafadhali mamangu, popote utapomuona, utaposikia na kapi tuambie. Mimi sina nia mbaya mamangu.
Ndio.
Ni vitu vyangu tu mama, nimehangaika kutafuta vile vitu mpaka hapa nilipofikia. Mama, roho inaniuma kwa sababu angeniambia ni bora hata tungegawana bwana, chukua hivi na mimi nichukue hivi basi, lakini hajaniachia kitu hata kimoja.
Nimekuelewa.
Mamangu, naumia sana, yaani bebe hili jambo kama la kwako.
Lakini usiwe na hasira sana. Punguza hasira.
Pole ndugu.
Punguza hasira.
Pole sana. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, Fina tutampata na vitu vyako utapata. Sawa. Usilie mwanangu, wa kiume, mtoto wa kiume kupata majanga kawaida. Sawa, na sio wa kiume tu, binadamu yoyote yule kupata majanga ni kawaida, ni sehemu ya maisha. Hapo ndipo unapojifundisha mwanamke gani mwema, mwanamke gani sio mwema. Sawa ndugu yangu.
Fina naumiza Fina.
Mimi nakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utampata mwanamke sahihi atakayekufaa. Fina achana naye. Tunarudia tena. Mimi kama nilikosea kukutanisha naye, mkaelewana, mkaondoka, sio vizuri eh? Na yametokea haya, naomba unisamehe mimi. Sawa eh? Kwa mamangu sisi tunaondoka, umeona eh? Tunaondoka lakini tunaomba ushirikiano wako kama tulivyokuambia, sawa mama?
Nimekuelewa mwanangu.
Haya, sawa.
Nimekuelewa.
Begi langu la kamera liko wapi? Kuna kibegi changu cha kamera kile kiko wapi kile? Hapo. Haya,
Nyamaza.
Nyamaza ndugu yangu. Tuondoke kameramani. Ah, bwana pole sana ndugu yangu. Tambua hii ni sehemu ya kutokea ni moja ya majanga kama majanga mengine. Hivi njia rahisi hapa wapi mama yangu? Huko au wapi?
Huko.
Huko. Ah, unatusindikiza? Kameramani twende. Sasa sikiliza ndugu yangu, kwa sababu tunaenda humu njiani, usionyeshe dalili yote ya kulia, sawa eh? Wasije wote walioshangaa tena, mbona jamaa analia na nini.
So utalia njia nzima.
Sasa mama yangu hapa, kwa sababu sisi tuna request tuna request ya boda boda hapa, tunaondoka kwao.
Mm. Mm.
Sisi naona bora tukuage hapa hapa, sawa eh?
Sawa.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, ushinde salama na utusamee kama tumekukwaza, tumekuharibia siku mama yangu.
Haya, asante baba, asante. Nashukuru sana. Hapana.
Haya, bwana mkubwa, mwage mama, mwage tu mama, sawa eh?
Nashukuru. Nyamaza, usilie, nyamaza, ataisha haya.
Ah, mamangu sinaenda.
Asante, ataisha mwanangu.
Sawa mama.
Mimi na wewe tusaidiane kumtafuta mtoto.
Haina shida mama.
Tutampata tu.
Sawa.
Tutampata.
Tutampata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tutampata.
Mike mama.
Mm.
Mike. Haya mama, kwaheri.
Haya, asante.
Haya.
Karibuni tena.
Ah, asante mama. Sasa umesikia ndugu yangu? Hapa ngoja tu request kwanza boda boda tuondoke. Bwana ndugu yangu pole sana. Lakini mama mkwe
Yaani mimi nakwambia kabisa Mabuti. Yule mama yule. Mwanae amemficha tu ila atakuwepo mule mule ndani. Hamna sehemu nyingine Mabuti atakuwa ameenda wapi?
Hapana, usizungumze hivyo. Usizungumze hivyo. Mimi na imani kabisa yule mama kwa jinsi anavyoonyesha moyo wake, yani sidhani kama kweli atakuwa amemficha. Sidhani. Sio vizuri kwa sababu kaongea vingi, anasema kama mwenyewe kuna makuu amemfanyia yule binti. Yaani kashindikana. Sasa wewe piga hesabu, mtu kashindikana unategemea vipi? Kwa hiyo ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu, mimi nitasimama na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Na mimi nitapomuona Mabuti, mimi nitamfanya kitu kibaya yule.
Sawa. Ah ah.
Mimi nakwambia mimi nitakuja nimfanye kitu kibaya.
Usifanye hivyo ndugu yangu. Sikiliza sasa, hapa tuondoke nyumbani au kuna sehemu yoyote ambapo unapahisi tuende tukamwangalie, kwa sababu muda bado.
Yaani unaona hapa na mi hapa tungeenda sio kwa rafiki yake, kuna rafiki yake fulani hivi napajua anapokaa.
Bocha anakuja huyo. Kwa rafiki yake.
Sasa sijui kama atakuwa anajua aliko labda alikohamia sasa hivi.
Anapokaa. Basi sawa, hapa cha msingi hapa tu request sehemu gani?
Hapa
Ngoja niandike hapa. Lakini si metaele ya kwenu pale au sehemu gani? Upande wa pili.
nimetaa kule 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 nyumbani upande wa pili kwa kule.
Basi tufike pale kwanza afu tutajua tunafanya tukifika pale. Kama amani kada tu kwanza. Hivi hapa.
Huku ndo anakokaa yeye huku.
Naokaa.
Shoga yake huyo. Ndo anakaa.
Bwana, huu ni msako wa Fina, tunamtafuta Fina mwanamke wake. Sana hapa tunapokwenda kwa shoga yake, tunakwenda kumwangalia kama yupo, tujue jinsi gani ya kupata vitu vyake bwana mkubwa, na mimi nasimama naye mwanzo mpaka mwisho. Wapi?
Sasa huyu shoga yake anakaa kwenye nyumba hii hapa hii.
Twende tu.
Mimi niki
Ah, usije kavaa chochote bwana. Sawa eh? Kama yupo tunachukua vitu tunaondoka, kama hayupo basi. Njoo cameraman. Wapi?
Odi shem.
Wenyewe?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Ndugu yangu, subiri kidogo. Subiri kidogo, subiri kidogo nakupigia. Shem, vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, mbona makamera tena? Vipi shemeji yangu, kwema?
Kwema shemeji yangu, lakini sio kwema sana shemeji yangu.
Kwa nini shemeji yangu?
Ah, bwana mimi namtafuta shoga yako. Sawa eh?
Nani Fina?
Fina.
Hey.
Maana katikati hapa tulikuwa tuna malumbano kidogo, sasa mwenzangu sijaelewa ni kwa nini kwa kitu alichonifanyia. Manake amenichukulia kila kitu cha ndani.
Huyu huyu Fina?
Eh, Fina kanichukulia kila kitu cha ndani. Sasa alikoenda mimi sitambui. Labda nyinyi marafiki zake mnaelewa labda yuko wapi.
Hapana shemeji yangu. Kwa hilo Fina yani mimi sijamuona yani muda mrefu sana sijamuona. Yaani sijamuona, sijaonana naye hivi. Kwani Fina ndo kafanya kitu kama hicho? Fina namjua mimi huyu.
Dada yangu, samahani sana. Mimi sijajitambulisha. Mimi naitwa Mabuti na hii ni Mabuti TV na hapa tunavyozungumza tuko live, sawa eh? Ile kamera pale na kurekodi. Kwa kinachozungumzika maana yake tunakurekodi kama ushahidi baadaye, lakini pia tutakwenda kuweka sehemu ya mitandao ili watu pia wajifunze. Sio nzuri. Huyu bwana mkubwa mwanamke wake Fina amemchukulia kila kitu cha ndani.
Sio vizuri eh? Akachukua kitanda, akachukua godoro bila sababu za msingi. Walikuja kwangu, umeona walivyofika kwangu, bibi alikuja akaniambia, naomba unisaidie kunisuluhisha mimi na mume wangu, nimemfanyia kitu kibaya, nimemfanyia, nimemkosea, naomba umuite nizungumze naye, nimwombe msamaha niweze kurudia naye nirudi, kwa sababu napata tabu kweli. Nikamwombea, sio vizuri eh? Na bwana wake akakubali, wakakubaliana, wametoka kwangu pale kwa amani kabisa. Lakini mwisho wa siku bwana mkubwa akaja ofisini kwangu kafanya vurugu, mbona anataka anasema mwanamke wangu kachukua kila kitu, anasema mimi ndo najua sio na nini ko mimi mwenyewe pia nina kesi kwa bwana mkubwa, sawa eh? Ananilimbikiziana kama mimi najua kama mwanamke wake yuko wapi na vitu vyake viko wapi. Kwa hiyo dada, mimi nakuomba wewe kama shoga yake, zungumza ukweli kwenye hiki, sawa eh? Kweli Fina hapa hajafika eh? Na kweli Fina umjui alipo?
Kusema ukweli kakaangu, mimi Fina sijui alipo. Nina muda mrefu sana sijaonana naye.
Yaani Shem, yani mimi sina ugomvi naye wowote wala sitomfanya chochote ukituambia kwamba yeye sehemu gani alipo. Yaani nakuomba shemeji yangu. Yaani please, nakuomba. Kama sehemu umeona yupo sehemu yoyote alienda alikupa taarifa, tuambie shemeji yangu, mimi sitomfanya lolote.
Shida shemeji yangu, kuongea ukweli, watu tunataka kuongea ukweli, lakini sisi tunaogopa. Unajua mapenzi ya watu wawili kuingilia uongo. Mi namjua shoga yangu, namjua A to Z, namjua. Yaani Fina huyu kufanya hilo tukio la kawaida sana. Kuna wengine wamepigwa matukio zaidi yako. Yaani tulikuwa na kuangalia tu, sema ndo kuongea tutaharibia pengine ndoa yako, tukaiharibu, lakini ukweli ndo huo. Kwa hiyo shemeji yangu, mi nikimwona nitakwambia, ila kwa sasa hivi Fina sijui alipo.
Ah, mambo ndio mtotoke mwanangu.
Sijui alipo.
Sawa sawa sawa, ndugu
Pole shemeji yangu, pole.
Ah, asante.
yangu, tunaomba ushirikiano wako popote pale utapomuona, tunaomba tu unipigie, naomba kuandika namba yangu, kwa sababu pengine unaweza ukamkosa tu hapa password, unaweza ukamkosa huyu, sawa eh, ukanipata mimi. Mimi muda wote na saa yote nipo active, ukipiga simu basi tunawasiliana, sawa eh?
Sawa.
Eh. Namba yangu hii hapa. Mimi naitwa Mabuti OG, utasave hapo. Lakini pia dada yangu, kama utakuwa na tatizo lolote utapiga simu kwenye namba hiyo. Mimi kazi yangu ni kutatua matatizo na kuwafanya watu waelewane, waishi vizuri kwenye mahusiano yao, na sio mahusiano tu, hata nje ya mahusiano. Sawa, mimi na uwezo wa kusaidia. Sio vizuri eh? Kameramani, tuondoke, ndugu yangu, tuondoke.
Pole shemeji yangu. Mungu
Pita
Haya, kwa heri.
atakutia nguvu.
natoka.
Nikimwona mimi nitakupigia simu, wala usijali.
Haina shida shemeji, utakuwa umenisaidia sana.
Pole sana, pole. Ah, maskini. Yaani Fina, hapana.
Haya, kwa heri dadangu.
Mimi nikajua kakua.
Ah, ni sasa hapa ndugu yangu hapa, yani ningeomba ningeomba sijui kama atakuwepo kule Kigamboni.
Kwa sasa hapa tunaenda wapi tena sasa hivi? Mm. Mm. Kigamboni tena. Ndugu yangu, mimi kwa sasa hivi nimechoka. Sio vizuri, kwa sasa hivi nimechoka. Nilikuwa naomba nirudi nyumbani nikapumzike. Sio vizuri wakati nafanya utaratibu wa kumtafuta mdogo mdogo. Sio vizuri eh? Ehe, kwa sasa cha msingi hapa cha kufanya tuendelee kuwasiliana. Mimi nirudi zangu ofisini kwa sababu kuna watu kwa nao wananisubiri. Sasa nirudi ofisini, mimi na wewe tutawasiliana. Sio vizuri eh? Lakini usichoke kutafuta. Mimi napokuwa ofisini endelea kutafuta, endelea kuulizia mdogo mdogo, tutampata tu inshallah kwa uwezo wa Mungu. Sio vizuri eh?
Basi mimi ndugu yangu nakuomba sana, yani ushirikiano wako kwako, yani ushirikiano wangu kwangu ndo kitu cha msingi. Yani nakuomba sana tushirikiane kwenye hili jambo ndugu yangu.
Basi sawa. Tuondoke tuangalie pikipiki usafiri mbele. Sasa kwa sababu mimi na sasa hizi jamani. Kwema. Umeona, kwa sababu mimi nachotaka kukifanya.